Yangu.
Mnaweza mkaruhusu Tshabalala kwanza ende Yanga?
Tunaweza kama analeta jeuri na anamfuatisha wakala wake, tunaweza. Simba imemfanyia makubwa. Tshabalala alivyokuja Simba hakuwa vile. Simba ni kama upishi, tunapika watu na amepikika kabisa. Ina maana ukisema kwamba kashaona kiwango kimekuwa kikubwa, hatuwezi kukaa wakaongea na viongozi wakafikiana, basi yanaweza kumkuta Ramadhani Singano Messi. Watu wa dirisha dogo wote hawamjui Ramadhani Singano nani, lakini Ramadhani Singano kwenye Simba alikuwa ni mchezaji ambaye wana Simba wote walikuwa wanampenda. Mwangalie alivyo kadondoka kama kutila mnazi. Sasa hivi ukiwauliza watu yuko wapi, watu hawajui. Mimi najua yuko TP Mazembe, sijui kwenye kikundi cha chini, lakini sisi tunasema Singano alivyokuwa Simba alifuata hela kule. Kuchukua hela kwa kiwango chake alicho improve anatakiwa kweli apewe hela.
Kwa unamwambia nini Tshabalala?
Ajitahidi tu, kama lile dau analolitaja naniu wakala wake ni kubwa sana, ajaribu kushuka kidogo, nusu mlingoti au nusu na robo, kile kingine kipungue, aendelee kula raha, kwa sababu maisha ya raha wachezaji wote wanapenda wawe Simba, kwa sababu Simba ndio wenye maisha ya raha. Bonanzi nzuri, mshahara tarehe 22 ushaingia saa 2 asubuhi, sasa sijui unakosa nini.
Dunduka ale.
Sasa ukienda kwa wale madunduka wanaona kwanza kule kuna matatizo. Umeona Aishi leo lile goli amefanya mistake amenani, lakini hamna mshabiki alolaumu kwa sababu Aishi kafanya vitu vizuri sana.
Ingekuwa upande wa pili ungesikia na wake watatu.
Ingekuwa upande wa pili, wewe unadhania hadi sasa hivi Shikalo na nani? Shikalo na Metacha nani mzuri? Sio Metacha. Mwangalie wanamwadhibu vitu ambavyo sio kabisa. Kwa hiyo ina maana Simba hii ya uvumilivu. Hata Hassan Kesi alivyotoa boko watu tulimsamehe, lakini angekuwa upande wa pili kama ana nyumba ishachomwa moto. Haya, asante.